Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa AJ, hii inaitwa Swahili Media. Subscribe kwenye hii YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo. Gusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha gusa alama kengele ambayo inatokea kwa mbele ili ku turn on notification na kuwa mtu wa kwanza kabisa kutana na stori zote ambazo zinakuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa taa nyekundu na ambaye imemwakia kiungo mchezeshaji wa klabu ya Simba Clatoud Chota Chama Triple C raia wa Zambia, ambapo anaweza kuwa mmoja wa wachezaji ambao watapigwa chini katika dirisha dogo la usajili kutokana na kumezwa na starehe za jiji la Dar es Salaam. Hasa na kwamba inaelezwa kwamba Chama amekuwa na mambo mengi nje ya uwanja ambayo yamesababisha kushindwa kuwa na msaada kwa timu. Hali ambayo imezidi kuwa mbaya zaidi kwake pamoja na mashabiki. Chama alitua Simba msimu uliopita akitokea katika klabu ya Power Dynamos ya Zambia, ambapo alikuwa na moto na kusaidia timu hivyo kutinga hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Katika siku za karibuni kiungo huyo ameshuka kiwango, ambapo hata katika mechi ya juzi Jumamosi dhidi ya Ruvu Shooting hakuwa poa, hakuwepo kabisa kwenye kikosi cha Simba hata katika wachezaji wa akiba. Habari zisizo na shaka ambazo zinaelezea kwamba huenda mchezaji huyo akaondoka mwishoni au katika dirisha dogo tu hili, kwa sababu jamaa amekuwa si mtu wa kuhudhuria mazoezi na nini na vitu kama hivyo hapo. Chama kwa sasa viongozi wanajadili juu ya uwezo wake ndani ya uwanja, lakini pia mambo yake ambayo anafanya nje ya uwanja. Hafanyi mazoezi vile ambavyo inatakiwa, ndio maana unaona uwezo wake umekuwa ukishuka sana, ikiwa ni tofauti na mwanzoni. Amekuwa ni mtu ambaye anafanya sana starehe za nje ya uwanja, ndizo ambazo zinachangia uwezo wake kushuka. Kwa sasa yupo katika wakati ambao viongozi wanamjadili zaidi. Sasa unaambiwa Dr. Arnold Kashamba ambaye aliweza kutafutwa, katibu wa Simba huyu, aweze kulizungumzia hili, lakini akasema kwamba kamati ya usajili ipo ndio ambayo inajadili na kuweza kuzungumza chochote kuhusu mchezaji huyo. Bwana, kwa updates kali kama hizi endelea kukaa karibu na Swahili Media kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Gusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha utagusa kengele ambayo itatokea kwa mbele ili ku turn on notification.